Maana unastahili sisi.
Tunakuinua Bwana, wewe ajabu, tunakuinua Bwana, unastahili. Tunakuinua Bwana, wewe ajabu, tunakuinua Bwana, unastahili. Tunakuinua Bwana, wewe ajabu, tunakuinua Bwana, unastahili.
Umestahili Yesu,
Umestahili Yesu,
umestahili Bwana,
umestahili Baba,
umestahili Yesu,
umestahili Yesu,
umestahili Baba,
umestahili Baba,
umestahili Yesu,
umestahili Yesu,
umestahili Baba,
umestahili Baba,
umestahili Yesu,
umestahili Yesu,
umestahili Baba.
Umestahili.
Sasa nataka tufanye hivi, tusome upande huu. Soma tu pole pole. Tunasoma upande wa kulia. Tusome tu. Sasa tuende huo upande mwingine. Umestahili Yesu,
Umestahili Yesu,
umestahili Baba,
umestahili Baba,
umestahili Yesu,
umestahili Yesu,
umestahili Baba,
umestahili Baba,
umestahili Yesu,
umestahili Yesu,
umestahili Baba.
Umestahili Baba.
Piga.
Tunapiga kelele hatuachi, tutapaza sauti zetu kama tarumbeta. Tunapiga kelele hatuachi,
Tutapiga.
Tutapaza sauti zetu kama tarumbeta. Tutapiga kelele hatuachi, tutapaza sauti zetu kama tarumbeta.
Tutapiga.
Tutapiga kelele hatuachi, tutapaza sauti zetu kama tarumbeta.
Umestahili Yesu,
Umestahili Yesu,
umestahili Baba,
umestahili Baba,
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 umestahili Yesu,
umestahili Yesu,
umestahili Baba.
Umestahili.
Sasa nataka twende pole pole tu. One, two, three, let's go. Tembea tu pole pole tu. Tunatembea pole pole tu kwenda mbele. Turudi nyuma pole pole tu. Twende mbele. Turudi nyuma.
Ameinuliwa zaidi
Ameinuliwa zaidi
ya milima.
Milima yote duniani.
Tumuinue zaidi
Ameinuliwa zaidi
ya milima.
Milima yote duniani.
Ameinuliwa zaidi
Ameinuliwa zaidi
ya milima.
Milima yote duniani.
Matendo yake makuu
Matendo yako makuu
ya ajabu yatisha.
ajabu
Matendo yake Bwana ya ajabu yanatisha. Ameinuliwa
Umeinuliwa zaidi
ya milima yote duniani. Matendo yake makuu
Matendo yako makuu
ya ajabu yatisha. Matendo yake makuu
Matendo yako makuu
ya ajabu yatisha. Wewe ni Baba,
Wewe ni Baba, ni Baba, Ni Baba.
ni Baba, Baba. Wewe ni Baba,
Wewe ni Baba, ni Baba,
ni Baba, Baba.
Ni Baba.
Wewe ni Baba,
Wewe ni Baba,
ni Baba,
ni Baba,
Baba. Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu, ni Mungu, Ni Mungu.
ni Mungu, ni Mungu. Wewe ni Mungu Bwana,
Wewe ni Mungu, ni Mungu,
ni Mungu, ni Mungu.
Ni Mungu.
Umeinuliwa
Umeinuliwa zaidi
ya milima,
milima yote duniani.
Umeinuliwa zaidi
Umeinuliwa zaidi
ya milima yote duniani. Umeinuliwa Baba
Umeinuliwa
ya milima,
ya milima yote duniani.
Ameinuliwa zaidi yeye
Umeinuliwa zaidi
ya milima,
milima yote duniani.
Ameinuliwa zaidi yeye
Umeinuliwa zaidi
ya milima.
Milima
Matendo yako
Matendo yako makuu
ya ajabu yatisha.
ajabu
Umeinuliwa Bwana
Umeinuliwa zaidi
ya milima
milima yote duniani.
Matendo yako makuu
Matendo yako makuu Ya ajabu yatisha kama nini.
ya ajabu. One, two, three, let's go! Let's go! Ale wa baraka wa upendo ni Yesu we. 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 Ale wa baraka wa amani ni Yesu we. Ale wa baraka wa upendo ni Yesu we. Hakuna kama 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 Yesu we.
Mfalme wa baraka wa upendo ni Yesu we. Mfalme wa baraka wa upendo ni Yesu we. Mfalme wa baraka wa upendo ni Yesu we. Mfalme wa baraka wa upendo ni Yesu we. Hakuna kama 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 Yesu we. 1, 2, 3, let's go. Bwana, nimetambua wewe ni mwema. Bwana, nimetambua wewe ni mwema. Bwana, nimetambua wewe ni mwema.
Bwana, nimetambua wewe ni mwema.
Bwana, nimetambua wewe ni mwema.
Bwana, nimetambua wewe ni mwema.
Bwana, nimetambua wewe ni mwema.
Bwana, nimetambua wewe ni mwema.
Oh Yahweh, nimetambua wewe ni mwema.
Bwana, nimetambua wewe ni mwema.
Oh Bwana, nimetambua wewe ni mwema.
Bwana, nimetambua wewe ni mwema.
Oh Bwana, nimetambua wewe ni mwema.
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 Kila mtu twende. Twende. Chini, chini. Chini, chini. Bwana, nimetambua wewe ni mwema.
Bwana, nimetambua wewe ni mwema.
Oh Yahweh, nimetambua wewe ni mwema.
Bwana, nimetambua wewe ni mwema.
Chini, chini. Chezea Bwana, chezea. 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 Kushoto kulia, kushoto baba kulia, kushoto kulia, kushoto baba kulia, kushoto kulia, kushoto baba kulia, Kushoto, kulia, kushoto baba kulia, kushoto kulia, kushoto baba kulia. Sasa nataka tushuke kidogo. Twende. Twende. Twende, twende. Shuka kidogo. Kuna watu bado wamesimama. Nataka ushuke kidogo tu. Usiwe muungwana katika nyumba ya Bwana. Twende. Twende, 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 twende. Wastahili Yesu. Wastahili Yesu. Wastahili, wastahili, wastahili Yesu. Yesu, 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 Yesu.
Wastahili Yesu.
Sema yeye anastahili.
Wastahili Yesu.
Wastahili, wastahili.
Wastahili Yesu.
Ni kama kuna watu hawajui tunayemwimbia. Geuza, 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 geuza. Ni kama hujui tunayemwimbia. Tukisema astahili anastahili. Haleluya. Unasema ukimaanisha. Twende, twende, twende pole pole tu. Hivi tu. Tunabaki wastahili bado. Hey. Twende. Wastahili Yesu. Wastahili Yesu. Wastahili, wastahili.
Wastahili Yesu.
Astahili, astahili.
Wastahili Yesu.
Yeye ni Mungu wetu.
Wastahili Yesu.
Astahili, astahili.
Wastahili Yesu.
Wastahili, wastahili.
Wastahili Yesu.
Wastahili, wastahili.
Wastahili Yesu.
Wastahili, wastahili.
Wastahili Yesu.
Yeye anaponya.
Wastahili Yesu.
Yesu anaweza. Nataka tuseme Yesu anaweza. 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 Yesu.
Yesu anaweza. Yesu anaweza.
Anaweza.
Yesu anaweza. Yesu anaweza.
Oh, Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza.
Yesu anaweza.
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 Yesu anafanya. Yesu anafanya. Yesu atafanya. Yesu ni muweza. Yesu anaweza. Anaweza.
Yesu anaweza. Yesu anaweza.
Oh, Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Just we give you glory, Father, thank you.
Hallelujah. Father, we thank you.
You can lift up your voice and worship the Lord. He's worthy to receive all the praise. He's worthy to receive all the honor. He's worthy to receive all the glory. Father, we give our worship, we give our praises to you, Jesus. Oh, we glorify you. How wonderful is your name. How excellent is your name, Jesus. How perfect is your name. You are holy. You are the Most High God. Rababo shetere baganda, rababo sete yarabahanda, rababo shekere baganda, rabababababa. You are worthy, you are worthy, Jesus. Hakuna kama wewe Bwana.
Heshima zote, utukufu wote ni wako Mfalme. Harababo sharabaganda. You are worthy, Most High God. We worship you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Oh, sharabaganda. Hallelujah, hallelujah. Rababoshete yakata yahanda rababoshete rebasia yere maganda rababosha kata yahanda rababosete yere baganda rababosha rababosete yekete rebaganda rababababababa. You are worthy, Jesus. You are worthy of our worship. You are worthy of all the praise. You are worthy of all the honor. Who can be compared to you, Jesus? There is none besides you. Everlasting God, you are the lily of the valley, the bright and the morning star. We are here to worship you. We are here to exalt you. You alone are worthy. Oh, we give you praise, Jesus. We give you praise, Yahweh. We give you praise, Yahweh. Rebasharabaganda Ramasaya. Hallelujah, hallelujah. Najirusha chini ya miguu yako Yesu, nasema asante. Nimerudi na shukurani kwako, sawa sawa na yale umetenda. Mataifa yote na isikie sauti yangu leo. Nitaimba, nitasifu, nitakiri. Oh, sawa sawa na yale umetenda. Tuseme mataifa, mataifa yote na sauti yangu. Oh, nitaimba, nitasifu, sawa sawa na yale Bwana, najirusha chini ya miguu yako Yesu, nasema asante, nimerudi na shukurani, shukurani kwako, sawa sawa na yale mataifa yote na yasikie sauti yangu. Na kuabudu Bwana, kuabudu na kuinua milele. Oh, na kuinua Jehova, na kuinua Bwana. Pokea sifa zote wewe. Oh, na kuabudu Bwana. Oh, na kutukuza milele.
Tukuza Yahweh. Na kuinua milele, milele. Oh, pokea sifa zote, pokea sifa zote. Fungua kinywa mwambie Bwana na kuabudu Bwana, nakuabudu Bwana, na kutukuza milele. Bwana, nakuinua Jehova, Jehova, Jehova. Oh, pokea sifa zote, pokea sifa zote Bwana. Inua sauti yako mwabudu Bwana. Ora bashetere maganda na mabo. We worship you, Jesus. We exalt you, Most High God. Wastahili sifa Bwana. Rababoshere maganda rababosata. Yele maganda rababosha rabaganda. Tunakuabudu Bwana. Tunakutukuza Mfalme. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Yele pakata rababosha rabaganda rababosaya. Wastahili ibada ya mioyo yetu Bwana. Wastahili heshima zote. Mamlaka na nguvu na uwezo ni yako Mfalme. Epakara. Wewe uketie juu sana. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Ora. Yendere makataya. Rekatarabasata. Yekere mahatarababa. Yereketere babababa. Yarababosha rabaganda rabasa. Yeketere basaya. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Unafanya mambo ya ajabu. Haulinganishi na lolote Bwana. Tunakuabudu Mfalme. Haleluya, haleluya. Haleluya. Elohim, twainama mbele zako, twakuabudu. Wewe ni mkuu. Adonai, twainama mbele zako. Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Tuseme Elohim. Oh, twakuabudu Bwana, wewe ni mkuu. Adonai, Yahweh, Yahweh, inua mikono mwambie Elohim, Elohim, twakuabudu, wewe ni mkuu. Adonai, Adonai, Yahweh, Yahweh, fungua kinywa chako mwambie Elohim, Elohim, twakuabudu Bwana, wewe ni mkuu. Adonai, Adonai, Wote ni wako. Sharabaganda rabasetere pakatarababosaya. Here pakatarabashatarabaganda. Your God who never changes. You're the same yesterday, today, and even forevermore. Covenant keeping God you are. Everlasting God you are. Faithful God you are. Rema sharabaganda rababo seketere baganda rababo shata. Hiere peketere baganda rababo sata yahanda. Umeinuliwa juu ya kila hali Bwana. Umeinuliwa juu ya falme zote. Ni lipi likushindalo Jehova? Ni mlima upi unaokushinda? Hakuna likushindalo Jehova. Rapakata rabasekete yere makata rababosaya yeketere makata ya handa rababeshata rikata rabasaya. Wewe ni mwaminifu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo. Hakuna likushindalo, hakuna shida linalokushinda, hakuna hali inayokushinda. Nani wa kufananisha na wewe? Oh, rakata rabasaya. Oh, we give you praise, our God. I don't know who I'm talking to you this morning, but God is able to do exceedingly abundantly above what we can pray, what we can imagine. He's able. Arabasikataya. Iere maganda rabashata rabaganda. He's able to do it. Iere baganda rabashata rabaganda rababosata. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, hatutaogopa, maana Bwana uko pamoja na sisi. Gongo lako na fimbo yako vyatufariji. Waandaa meza mbele yetu machoni pa watesi wetu. Orakata rabaganda rababoshata. Iyere pekete rabaganda rababa. Iyere baganda. God is preparing a table before you. Iyere baganda. In the eyes of your enemies, God is preparing a table for you. Rekete rabaganda rabababa. Yekete rabasaya. He is able to do it. He is able to do it. He is able to do it. Rekete rabaganda. He's a powerful God. Covenant keeping God. Whatever he says, he fulfills it. He fulfills it in the name of Jesus. Kila Bwana anasema kuhusu maisha yetu, yeye anakitimiza. Don't limit your God. Don't limit our God. He is able. He is faithful. Rekete rabaganda rababa. Thank you, Jesus, because you are able. There is none besides you, Jesus. Hallelujah. We give you praise. Harakata rabashata rabaganda. Hallelujah. Nimejifunza kudhiliwa na kufanikiwa katika yote, bado wewe ni Mungu. Ninajua kushiba na kuona njaa katika yote, wewe bado ni Mungu. Hata upepo na uvume, mimi nitakuabudu wewe, chanzo cha uhai wangu, Yesu, Yesu, nakuabudu. Oh, hata giza nalo litande, mimi nitakuabudu wewe. Oh, chanzo cha uhai wangu, Yesu, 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 nakuabudu. Nimejifunza kudhiliwa, nimejifunza, inua tu mkono na kufanikiwa katika yote, wewe bado ni Mungu.
Kushiba, ninajua kushiba na kuona njaa katika yote, wewe bado ninajua kupendwa, ninajua kupendwa, oh, kukataliwa katika yote, wewe bado naujua na kuona katika yote, wewe bado hata upepo na nitakuabudu wewe, chanzo cha uhai wangu, Yesu, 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 nakuabudu, nakuabudu, wewe ni chanzo cha uhai wangu, nakuabudu, nakuabudu, wewe ni chanzo cha uhai, nakuabudu, Yesu, wewe ni chanzo cha uhai wangu, nakuabudu, nakuabudu, wewe ni chanzo cha uhai wangu, nakuinua, nakuinua, wewe ni chanzo cha uhai wangu, nakuinua, nakuinua, wewe ni chanzo cha uhai wangu. Haleluya, haleluya, wewe ni chanzo cha uhai wangu. Haleluya, haleluya, wewe ni chanzo cha uhai wangu. Haleluya,
Hallelujah.
haleluya, wewe ni chanzo cha uhai wangu.
Yes. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Oh, our Heavenly Father, the King that was there, the King that is there, and the King that is there to come. We stand before you this morning. Lord, we declare today, kweli wewe ndiyo chanzo cha uhai wetu. Kuishi kwetu ni kwa neema yako. Vyote ambavyo umetutendea Bwana ni mengi makuu. Tunakuja kukuabudu. We lift up our hands. Come on, lift up your hands above your head. And as we lift up these hands in worship of his name, allow me to read the word of God in the book of Lamentation, chapter number 3, verse number 22 and 23. This is what the Bible says, that through the Lord's mercies we are not consumed, because his compassion faileth not. Verse number 23, they are new every morning. Great is your faithfulness, O God. Lift up your hands above your head. If you really
Agree with this word, that great are the faithfulness of the Lord. He has done us good. He has done us great. I want us now to give the Lord a resounding praise and a celebration. Come on, give him a resounding praise and a celebration.
Ombi, wacha nifanye maombi.
Let me make a prayer. Loving Father, we come to you.
Amen.
We truly treasure, acknowledge your presence in our lives. Thank you, mighty God, for the gift of life, the gift of salvation. Blessed be your name. Honor and glory belong unto you. Jesus, may you be exalted.
Yes.
May you be lifted in this place. May you be given all glory and praise. We thank you. We hallow your name.
Yes.
We hallow your name. You are holy, exalted God, mighty God, sovereign God. Blessed be your name. Holy Spirit of God, take over, take control. Minister to these great men and women. Release your word. Release your presence. Grant us the grace to hear. Grant us the grace to understand. Grant us the grace to comprehend. We thank you and we bless your name. In Jesus' mighty name we pray.
Amen.
And everybody shout the word amen.
Kila mtu sema amina.
Hallelujah. You can have your good seats.
Sasa tunaweza kuketi.
We welcome all of you, wherever you are.
Tunawakaribisheni nyote popote ulipo.
Those of us who are live here in Lighthouse Tabernacle International Church,
Wale ambao wako hapa katika ukumbi wa Lighthouse Tabernacle International, mji wa Mungu,
the city of God, and those who are watching us and following us online all over the world,
na wale wanaotufuata katika mitandao kote kote ulimwenguni,
I want you to know that we celebrate you.
nataka ujue kwamba tunawasherekea, tunawaamini sana.
We believe in you. By you taking your time to follow us
Kwako wewe kuchukua muda wako na kuandamana nasi ni kitu cha dhamana sana kwetu,
means a lot to us. And that speaks to us volumes
na inatunenea zaidi
that God is helping us to be able to give and to release the word of the Lord to your lives.
ya kwamba Mungu anatusaidia ili tuweze kuwapa na pia kuachilia neno la Mungu kwetu sisi.
Allow me this morning to bring us the word of the Lord.
Niruhusu asubuhi ya leo nilete neno la Mungu,
A word I've entitled, Words Outlive Generations.
neno ambalo nimeipa kichwa kile kinachodumu zaidi ya vizazi.
Neno ama maneno ina outlive generations.
Maneno yanayodumu zaidi ya vizazi.
Ama maneno inadumu kupita vizazi.
Amen.
All right?
Amen.
So allow me to read the word of the Lord in the book of Joshua chapter 6, people of God, and then we'll be able to move. Joshua chapter 6.
Niruhusu nisome neno la Mungu katika kitabu cha Yoshua 6, kisha tutaendelea kutoka pale.
Let's begin from Joshua chapter 6 and verses 25.
Tuanzie Yoshua 6 kuanzia mstari wa 25.
Words outlive generations.
Maneno yanayodumu kupita vizazi.
Sijui ni mimi ndio nimekosea ama ni mtafsiri wangu. Ninasema words, maneno inayopita vizazi, ama maneno inapita vizazi, ama ina outlive generations.
Maneno inapita vizazi, samahani. Maneno inaishi kupita vizazi.
Good.
Asante.
Asante. Na utakaa hapo sasa. Maneno itaishi kupita vizazi.
Vizazi.
Simumchapie makofi kidogo. Maana mimi nataka hii message iweze kutuingia sana. Nimekuwa nikiendelea na series juu ya the fear of God.
Tumekuwa tukiendelea na somo juu ya kicho cha Mungu.
But I prayed and God told me, just speak this word this Sunday.
Lakini niliomba na Mungu akaniambia ninene neno hili jana.
And so let's read the book of Joshua chapter 6, verses 25 and 26
Kwa hivyo twende kwa kitabu cha Yoshua 6 aya ya 25 na 26.
up to 27
Tutafika aya ya 27 kwa ufahamu zaidi.
for better understanding. My version says, and Joshua saved Rahab the harlot alive, and her father's household, and all that she had. And she dwelled in Israel even unto this day.
Tafsiri yangu inasema, lakini Yoshua akamhifadhi Rahabu yule kahaba na watu wa nyumba ya baba yake na vitu vyote alivyokuwa navyo, naye anakaa kati ya Israeli hata leo.
Oh yeah. Because she hid the messengers which Joshua sent to spy out Jericho.
Kwa sababu aliwaficha wale wajumbe aliowatuma Yoshua ili kuupeleleza mji wa Yeriko.
26.
26.
And Joshua adjured them at that time, saying, Cursed be the man before the Lord that raises up and builded this city, Jericho. He shall lay the foundation thereof in his firstborn, and in his youngest son shall he set up the gates of it.
Naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kuujenga tena mji huu wa Yeriko. Ataweka msingi wake kwa kufiliwa na mzaliwa wa kwanza wake. Tena atayasimamisha malango yake kwa kufiliwa na mtoto wake mwanamume aliye mdogo.
27. So the Lord was with Joshua, and his fame was noised throughout all the country.
Basi 27. Basi Bwana alikuwa pamoja na Yoshua, sifa zake zikaenea katika nchi ile yote.
Let's read another version and another scripture just to marry the scriptures, and then we'll be able to move.
Tutasoma andiko nyingine ili tuweze kuoanisha maandiko haya, kisha tutaendelea kutoka pale.
Reading from the book of 1 Kings chapter 16 now.
Tunasoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza 16.
1 Kings chapter 16, reading from verses, let's begin from verses 31 for better understanding again.
Wafalme wa Kwanza 16, tunaanzia aya ya 31.
The word of the Lord says, and it came to pass, as if it had been a light thing for him to walk in the sins of Jeroboam, the son of Nebat, that he took to his wife Jezebel, the daughter of Ethbaal, king of Sidonians, and went and served Baal and worshipped him.
Ikawa kama ingalikuwa neno dogo tu kuyaendea makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, akamuoa Yezebeli binti Ethbaali mfalme wa Wasidoni, akaenda akamtumikia Baali akamsujudia.
And he reared up an altar of Baal in the house of Baal, which he had built in Samaria.
Akamjengea Baali madhabahu katika nyumba ya Baali aliyoijenga huko Samaria.
And Ahab made a grove, and Ahab did more to provoke the Lord God of Israel to anger than all the kings of Israel that were before him.
Ahabu akaifanya Ashera. Ahabu akazidi kumghadhabisha Bwana Mungu wa Israeli kuliko wafalme wote wa Israeli waliomtangulia.
34.
34.
In his days did Hiel the Bethelite build Jericho.
He laid the foundation thereof in Abiram his firstborn, and set up the gates thereof in his youngest son Segub, according to the word of the Lord, which he spake by Joshua the son of Nun.
Katika siku zake Hieli Mbetheli akajenga Yeriko, akatia misingi yake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza, na kuyaweka malango yake kwa kufiwa na mwana wake mdogo Segubu, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa Yoshua mwana wa Nuni.
Words outlive generations.
Maneno yanaishi na kudumu zaidi ya vizazi.
Allow me give you the background of this subject and this message so that we can be able to move together.
Wacha kwanza nikupe historia ya mada hii kisha tuendelee pamoja.
Best follow me very closely, people of God. I'm not in a hurry, but I want to put a lot of information into your spirit and into your heart.
Tafadhali mmakinike sana na mnifuate kwa umakini, sina haraka, nataka niweke neno ndani ya mioyo yenu.
Based on the biblical chronology,
Ikilingana na historia ya Biblia,
it was approximately 530 to 560 years from the time Joshua cast the city of Jericho to be fulfilled.
ilikuwa kadri miaka 530 au 560 baada ya Yoshua kulaani ule mji.
Let me repeat myself so that you can get the message today.
Wacha nijirudie tena ili tupate ujumbe vizuri.
When Joshua spoke a word
Wakati Yoshua alinena neno
in the book of Joshua chapter 6,
katika kitabu kile Yoshua 6
beginning from, to be precise, verses 26.
kuanzia aya ya 26,
When Joshua made a declaration,
wakati Yoshua alifanya tangazo,
and Joshua was making a declaration on the platform that he was a man of God.
na Yoshua alikuwa anafanya matamshi haya kwa jukwaa kwamba alikuwa mtumishi wa Mungu,
He was a voice of God.
alikuwa sauti ya Mungu,
He was a representation of God.
alikuwa ndiye mwakilishi wa Mwenyezi Mungu.
And when he made a declaration, it was not the word of the Lord.
Na alipofanya matangazo yale haikuwa neno la Bwana.
Please follow me.
Tafadhali unifuate.
It was not God that told Joshua to do it.
Haikuwa ni Mungu alimwambia Yoshua nene maneno yale.
Joshua was inspired.
Yoshua alikuwa amechochewa,
Joshua was provoked
alikuwa amesisimuliwa kwa sababu ya yale aliyoyaona.
because of what he saw. There was a spiritual anger in the life of Joshua.
Kulikuwa na hasira ya kiroho katika maisha yake Yoshua, na akafanya tangazo akasema, Yeriko,
And he made a declaration. And he said, Jericho, today you have tumbled down.
leo hii umeshusha chini.
God has brought you down.
Mungu amekushusha chini.
Not anybody.
Sio mtu yeyote, ni Mungu ambaye ametenda.
It is God who has done it. And therefore, I'm making a declaration.
Na kwa hivyo sasa nafanya tangazo.
Joshua made a declaration.
Yoshua akatangaza na akasema maneno fulani katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza.
And he made some words. In the book of First Kings, the Bible is now very clear.
Biblia sasa inakuja wazi.
God begins to take the word of Joshua
Mungu sasa anaanza kuichukua yale maneno ya Yoshua ili yawe maneno yake.
to become his word. Until it sings. I don't have to move very fast.
Sitaki kukimbia mbio sana hadi ingie, kwa sababu nataka maneno haya yazame ndani ya roho wako.
Because I want this word to sing into your spirit. In the book of First Kings, we read,
Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza tunasoma, Biblia inasema
the Bible says that according to the word of the Lord, now it is the word of the Lord.
ya kwamba kulingana na neno la Bwana, sasa makinika ni neno la Bwana.
On the other side, it was Joshua declaring.
Ule upande mwingine ni Yoshua alitangaza.
But here, God is validating and he's saying the word Joshua made,
Na sasa Mungu anahalalisha na kusema maneno Yoshua alinena, yale maneno Yoshua alitangaza, mimi ninaimiliki, ni maneno yangu,
the word Joshua declared, I own it. It is my word. Because Joshua is representing me.
kwa sababu Yoshua ni mwakilishi wangu, na chochote Yoshua ametangaza, mimi ninamiliki neno lile.
And whatever Joshua has declared, I own that word. It is not the word of Joshua.
Sasa tena sio neno lake Yoshua, ni maneno yangu.
It is my word. And because it is also my word,
Na kwa sababu ni neno langu pia,
my word will not go out and come in in vain.
na maneno yangu hayatatoka bure na kurudi bure.
It has To bear fruits.
Lazima izae matunda.
So Joshua made a declaration.
Basi Yoshua alitangaza.
After he made a declaration, it took like 530 or 560 years.
Baada ya yeye kutangaza, ilichukua kadri miaka 530 au 560.
How do I know?
Ninajua vipi?
Allow me, I'll show you things in the Bible.
Niruhusu nikuonyeshe vitu fulani katika Biblia.
When Joshua was making a declaration,
Wakati Yoshua alikuwa anafanya matangazo yake,
it was 1400 BC, before Christ.
Ilikuwa ni miaka 1400 kabla ya Kristo.
Hebu tutembeze hawa watu pole pole. During that times,
Wakati ule
the calendar was not reading going up.
kalenda haikuwa inasomwa ikienda juu.
It was reading from up coming down.
Ilikuwa inasomwa toka juu ikikuja chini.
It was reading from 1,000, or you can call it whatever, you can call any number.
Ilikuwa inasomwa miaka 1000 au idadi ile yote unataka kuweka ikija chini.
Coming down. And then when it reached the time when Jesus was born,
Na inapofika wakati Yesu alipozaliwa, hiyo tena ni
that is another mystery. The calendar began to read from zero going up.
Na sasa kalenda ikaanza kusoma tokea sufuri ikirejea
That is why we are talking of 2026.
Ndio maana tunazungumza juu ya miaka 2026.
And that is after the birth of Jesus.
Na hiyo ni baada ya kuzaliwa kwake Yesu.
Now, because there is life going up, God began to change the calendar to go up.
Kwa sababu kuna uhai unaenda juu, Mungu akaanza kubadilisha kalenda ianze kwenda juu.
So during those days, the calendar was reading from top coming down.
Kwa hivyo kalenda ilikuwa inasomwa kutoka juu kuteremka chini.
So it was 1400 before Christ or BC.
Kwa hivyo ilikuwa miaka 1400 kabla ya kuja kwake Kristo.
During the reign of Ahab the king.
Wakati wa utawala wake Ahabu mfalme.
Because Joshua made a declaration during the reign of Ahab.
Kwa sababu Yoshua alitangaza wakati wa utawala wa Ahabu.
Please follow me.
Tafadhali nifuate.
Mimi najuanga Wakristo wanachokanga ikienda kwa numbers. Lakini kwa numbers ndio kuna ufunuo.
Ndio.
Mnanielewa?
Ndio.
Mungu anapoweka numbers anaweka upate ufunuo. Tuachane na kusema the Bible says, the Bible says na tunakosa kuelewa. So the Bible now records that during the reign of Ahab,
Sasa Biblia inanakili ya kwamba wakati wa utawala wa Ahabu,
Ahab was ruling during the time which is recorded as 874 to 850.
alikuwa anatawala wakati ambao imenakiliwa kama miaka 874 hadi miaka 880.
So if you do your math, professor, from 1400 to 740 up to 750,
Kwa hivyo ukifanya hesabu yako, profesa, kutoka mwaka 1000 miaka 1400 hadi 740 hadi 750 hapo, basi utatambua
then you will discover that it took like 530 or 560 years.
kwamba ilichukua kadri miaka 530 au na 60 hapo.
The word was still alive.
Neno bado ilikuwa hai.
Asante Peter, hata kama utakuwa mshirika peke yake ni sawa sawa. The word was still alive for 530 or 560 years.
Neno bado lilikuwa hai kwa miaka 530 au 60 hapo.
The word was declared.
Neno lilitangazwa, ilikuwa bado inangoja wakati mwafaka, na ikingoja wakati mzuri,
It was waiting the right time. And waiting the right time, there was something that made the word to become real.
kuna kitu ilifanya neno liwe halisi.
The Bible talks of the history of Ahab,
Biblia inazungumza juu ya historia yake Ahabu,
that he did evil more than all the kings of Israel.
ya kwamba alitenda uovu zaidi ya wafalme wote wa Israeli.
So the environment was created.
Basi anga ilikuwa imetengenezwa, neno lilikuwa tayari kushuka, kwa sababu kila mtu alikuwa mwovu.
The word was ready to strike because everybody was doing evil. There was idol worship in the land.
Kulikuwa na uabudu wa vinyago na uchawi ulikuwa juu sana, kuabudu shetani ulikuwa juu sana,
Witchcraft was at the peak. Devil worship was at the peak. Resisting God was at the peak.
kumpinga Mungu ilikuwa juu, kiburi ilikuwa imeinuka sana.
Pride was at the peak. And then somebody by the name of Hiel rose because of his pride.
Na kisha mtu kwa jina Hieli akainuka kwa sababu ya kiburi chake.
And I want to believe there was a problem in the life of this man.
Na nataka niamini kulikuwa na shida katika maisha ya mtu.
Maybe when he was in a service like this, he was not a history follower.
Pengine alipokuwa kwa ibada kama hii, hakuwa mtu anayefuata vizuri historia, hakuwa anafuata historia ya maneno jinsi yalivyokuwa, hakuwa
He was not following the chronological of events, following prophecy.
listening teachings.
Nabii Hakuwa anasikiza mafundisho.
Maybe when teachings was coming like this, Ariel was asleep, or Ariel was absent.
Pengine wakati mafundisho ilikuwa Arieli alikuwa amelala ama alikuwa mawazo hayapo, hakuwa kwa ibada,
He was not in the service. He did not know that there was a declaration.
hakujua kwamba kulikuwako na kutamkwa, na akainuka na kiburi akasema, ninaenda kujenga Yeriko, nataka niwaonyeshe watu ya kwamba mimi ninayo nguvu, ya kwamba nina mamlaka, ya kwamba nina pesa, ya kwamba nina ushawishi.
And he rose with a pride. And he said, I'm going to build Jericho. I want to show people that I have power, that I have authority, that I have money, that I have influence. Through that, the word became alive.
Akainuka. Hakujua kwamba neno lilikuwa hai.
The word of Joshua, which he spoke 560 years,
Maneno ya Yoshua ambayo alinena miaka 560 ilikuwa bado iko hai, inangoja sasa kuchapa wakati unaostahili, na akingoja anga ambayo imetengenezwa vizuri.
was still alive, waiting to strike at the right time and waiting the right environment. And then this man began to build.
Kisha huyu mtu akainuka na kuanza kujenga.
And the Bible begins to record a very funny history, telling us what happened.
Biblia inaanza kunakili, inaanza kunakili historia ya ajabu sana, ikituambia yale yaliyotukia, ya kwamba alipoanza kuinua misingi,
That when he began to raise the foundation, when he just began to raise the foundation, raising the foundation, his firstborn Abiram died.
wakati tu alianza kuinua misingi, akianza kuinua misingi, mwana wake mzaliwa wa kwanza Abiramu akafa,
And that became the foundation of Jericho.
na hiyo ikawa msingi wa Yeriko.
What a bad scenario.
Ni hali mbaya iliyo kulingana na maneno ya Yoshua, yeyote
According to the word of Joshua, anybody who is going to raise Jericho, he will use his firstborn to raise, he will use his firstborn to raise the foundation.
ambaye ataanza kuinua Yeriko atampoteza mzaliwa wake wa kwanza, atatumia mzaliwa wake wa kwanza kuinua misingi.
And Joshua did not know who was going to come.
Na Yoshua hakujua ni nani atakuja hivi.
So Abiram came.
Basi Abiramu akaja, akainuka siku zile, Hieli akainua misingi,
He rose in those days. And not Abiram, Hiel. And he raised the foundation. His son was struck by God.
mwanawe akachapwa na Mungu
And he used it to raise the foundation.
na akamtumia kuinua msingi ule.
Na akakaa ni kana kwamba hakuna kitu imeendelea. Kakaa kana kwamba hakuna kitu inaendelea. Na akaendelea na kiburi. Akaendelea na ujeuri. Na akajenga Jericho. Alipojenga Jericho, wakati anaenda kumaliza tu hivi, gates yake anapofanya finishing, ndiye aweke gates, na awe na jina, na awe na kiburi. Last born Segub akalala. Neno la Joshua ikawa real. Najaribu kusema nini? I want to bring to us the message which it will change your life forever today.
Nataka nikuletee ujumbe ambaye itabadilisha maisha yako milele tokea leo.
500 years
Miaka zaidi ya 500 mtu alinena.
somebody spoke. And I want to show you something again so that your eyes can open up.
Na nataka tena nikuonyeshe kitu ili macho yako yaweze kufunguka.
Let's read again the word.
Tusome tena neno.
The book of Joshua.
Kitabu kile cha Yoshua.
I want your eyes to open up.
Nataka macho yako yafunguke.
And then I will now contextualize the word.
Kisha tutaanza sasa kuleta neno kwa njia.
And I feel that we are going to make a prayer.
Naona kama tutafanya maombi.
We're going to pray.
Tutaomba baadaye.
We're going to pray.
Tutaomba.
Joshua chapter 6, verses 25.
Yoshua 6 aya ya 25.
I want to show you a revelation.
Nataka nikuonyeshe ufunuo.
The Bible says, and Joshua saved Rahab the harlot alive
Biblia inasema, lakini Yoshua akamhifadhi Rahabu yule kahaba, akamfanya akawa hai,
and her father's household. Kiswahili ilitoa mzuri sana.
na watu wa nyumba ya baba yake na vitu vyote walivyokuwa navyo.
Alafu na nini? Vitu vya nyumba ya baba yake na vitu vyote ambavyo walikuwa navyo.
Vyote alivyokuwa.
Kiswahili ime elaborate. Alafu inasema, which Joshua sent to spy out Jericho.
Kwa sababu aliwaficha wale wajumbe aliowatuma Yoshua ili kuupeleleza mji wa Yeriko.
25, sijui kwa nini hiyo inakuwa short ama bado inaendelea, sielewi. But let me read mine. 25 inasema, Joshua saved Rahab the harlot and her father's household and all that she had, and she dwelled, look at that word, and she dwelled in Israel even unto this day.
Naye akakaa katika Israeli hata leo.
What does it mean?
Hiyo inamaanisha nini?
Because of the good thing Rahab did,
Kwa sababu ya jambo jema alilolitenda Rahabu,
her name was not erased anywhere.
jina lake halikufutwa.
Hamjasikia? Her name was not erased anywhere.
Jina lake halikufutiliwa popote.
So when the Bible says she dwelled in Israel up to this day, it doesn't mean that Rahab is still alive.
Kwa hivyo neno linaposema anakaa Israeli hadi leo, haimaanishi Rahabu yu hai leo.
It means the name of Rahab is still alive.
Inamaanisha jina lake Rahabu bado li hai.
Hamjasikia? Ninasema jina la Rahab bado iko hai. Jina haijatoka. Kwa hivyo inamaanisha kwamba ukifanya vitu kuna vile maisha yako ina outlive pia generations.
Amen.
May you live in that manner.
Naomba uishi kwa njia hiyo.
May your name outlive generations.
Jina lako lidumu zaidi ya vizazi.
Let me repeat again, may your name outlive generations.
Jina lako liishi na kudumu zaidi ya vizazi.
Now let's come back to our story.
Turudi kwa hadithi yetu.
The Bible records now, when Joshua made a declaration
Biblia inanakili wakati Yoshua alifanya matangazo yake,
over Jericho,
alitangaza neno juu ya Yeriko.
it was not only about anybody who was coming to raise the foundation.
Haikuwa kuhusu yeyote atakayekuja kuinua msingi.
The Bible records again in the book of 2 Kings chapter 2 verses 19 to 22. Let's read.
Biblia tena inanakili kwa kitabu cha Wafalme wa Pili 6:2 hadi 19.
The Bible says 2 Kings chapter 2 verses 19 to 22. Let's read it.
Wafalme wa Pili 6:19.
And then I will bring the message home.
Kisha nitaleta ujumbe.
And we will pray.
Kisha tutaomba.
Hallelujah. This one is going to change your life forever.
Hii itabadilisha maisha yako milele.
The Bible says, and the men of the city said unto Elisha,
Biblia inasema, na wale wanaume wa mji ule wakamwambia Elisha, tazama,
behold, simple English, see,
neno rahisi sana, ona, naomba,
I pray you, the situation of this city is pleasant,
hali ya mji huu ni mzuri
as my Lord sees,
jinsi Bwana wangu anavyoona, lakini
but the water is not, and the ground barren.
maji ni machungu na ardhi ni tasa.
Sijui version nyingine inasema the water is bitter.
Maji ni machungu.
The water is bitter.
Maji ni machungu.
There is bitterness in the water.
Kuna ukali fulani kwa maji.
In other words, there is death in the water.
Kuna kifo majini.
This water is killing people.
Maji hii inaua watu.
When people drink this water, they die.
Watu wanaopokunywa maji wanakufa.
Oh, man of God, do something.
Mtumishi wa Mungu, fanya kitu.
And then the Bible says 20.
Kisha Biblia inasema aya 20, akasema,
And he said, bring me a new cruse and put salt therein.
mniletee chombo kipya na muweke chumvi ndani.
And they brought it to him.
Kisha wakamletea.
21. The Bible says, and he went forth unto the spring of the waters.
21, Biblia inasema na akaenda hadi kwa vijito vya maji.
Another version says he went to the source.
Tafsiri nyingine inasema akaenda kwa chanzo cha maji yale, kwa sababu Elisha alijua
Because Elisha knew that I have to speak to the source to bring life.
ya kwamba lazima ninenee chanzo ili nilete uhai.
And he cast the salt in there.
Na akaweka chumvi pale ndani na akasema,
And he said, hakuweka chumvi na kunyamaza. Maana baadhi yenu mmeambiwa chukua chumvi mimina kwa compound. That is another story for another time. Na mmefanyanga mnakaa kama wachawi. Mungu awakomboe. Lakini Elisha akazungumza. Kwa sababu Elisha alijua kwamba chumvi inaleta uhai.
Ndio.
Inafanya kitu iwe na ladha. Kama hakuna ladha, inaweka ladha.
Ndio.
So Elisha akasema, he said,
Na akasema,
thus says the Lord.
Bwana asema hivi.
Elisha sasa anasema, thus says the Lord, I have healed this water.
Elisha anasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya,
From it there shall be no more death or barrenness.
hakutatoka huko tena kufa.
I am preaching. We are talking about words outlive generations.
Ninahubiri sasa, tunazungumza juu ya maneno yanaishi na kudumu kupita.
From today, I have healed this water, speaking life to this water.
Kuanzia leo nimeponya maji haya, ninanena uhai kwa maji haya.
Death, get out.
Kifo ondoka, kifo ondoka, kifo uharibiwe kabisa.
Death, be terminated. Death, be eradicated. I remove death.
Naondoa kifo, ninaharibu sana kifo kuanzia leo.
I terminate death. From today, I cast death and I speak life.
Ninalaani kifo, ninanena uhai, naamuru uhai kutoka kwa kijito Kutoka kwa chemichemi hakutakuwa tena kifo wala kuzaa sio tu katika maji, lakini hata katika ardhi.
I command life out of this river, out Of this source, there shall be no offense, more death or barrenness, not only in the water, even in the land. I am speaking to the water.
Ninanenea maji na pia ninanenea ardhi.
I'm also speaking to the land. All land live again.
Ardhi ishi tena.
All land receive life.
Ardhi pokea uhai kuanzia leo.
From today, no more death, no more barrenness, no more killing people.
Hakuna kifo tena, hakuna utasa, hakuna kuwaua watu.
Let people live.
Na acha watu wawe hai, acha watu waishi.
Let people live. A prophet comes in another dispensation, in another generation.
Nabii anakuja, anakuja katika mstari mwingine, anakuja kwa kizazi kingine, kwa upande mwingine.
On the other side, a prophet spoke.
Nabii alinena, aliponena akalaani Yeriko,
When he spoke, curse Jericho. He also, the curse went to the land, went to the rivers, and infected every place.
na laana ikaenda ikaingia katika vijito vya maji na ikaathiri kila mahali.
It demanded another prophet to come and say, no more barrenness, no more death.
Iligharimu nabii mwingine aje anene, na aseme hakuna utasa, aseme hakuna kifo, ninanena uhai.
I speak life. 22.
22.
Woo!
Ndiyo.
So the waters were healed to this day,
Basi maji yalipona hadi leo,
according to the saying
kulingana na kunena kwake Elisha, kulingana na maneno aliyonena Elisha.
of Elisha, which he spoke.
Amen.
560 years, there was death in the land, barrenness in the land.
Miaka 560 kulikuwa na kifo nchini, utasa,
There was weeping in the land.
kulikuwa na kilio, watu hawako wanafurahia maisha hadi wakati nabii akaja, akachukua chumvi, akaenda kwa chemichemi, chanzo ya maji, akamwaga chumvi pale.
People were not enjoying life until a prophet stepped in and he took salt, went to the source, and he poured the salt to the source. But what changed the water
Kile kilichobadilisha maji sio chumvi, ni maneno.
is not the salt, it is the word.
Haleluya.
Rapakatakata. Guza jirani yako mwambie neno.
Neno, neno, neno.
Sema tena neno. Sema na nguvu neno. Some of us are here.
Wengine
Some of us are here.
wetu tuko hapa,
People have spoken, not to you.
watu wamenena, sio kwako.
I will come to where you are.
Nitakuja mahali ulipo.
Spoken to your forefathers.
Walinenea mababu zako.
Hawatafaulu. Umesikia maneno? Usiseme amen. Usiseme amen. Mimi ni mhubiri nachunganga maneno. Mimi si mhubiri ambaye naongea anything na kusema hallelujah ah ah. Ama amen. Mimi nasikia kwa wahubiri wanahubiringa alafu wanasema hallelujah penye haitakani kuwa na hallelujah. Amen penye amen haitakani. Kwa sababu amen is a validating word. Ni kusema na iwe hivyo.
Amina ni neno la kutia muhuri.
So there are people who spoke to your forefathers.
Kuna watu walinena, walinenea baba zako wa kale, na wakasema familia hii hawatafanikiwa, hawatafanyika chochote, hawataoa, hakuna mtu atajenga boma, hakuna mtu atawahi safiri kutoka hapa.
And they said, this family, they will never succeed. They will never make it. There will be no marriage. Nobody will build a home. Nobody will travel abroad. They have spoken some words.
Wamenena maneno mengine, lakini ninakuja kama nisikie, ninakuja kama mtume wa kizazi, ninakuja kama sauti ya Mungu, na tunaenda kuharibu, tunaenda kubadilisha na kufungua, tunaenda kufungua, kwa sababu maneno
But I come as an apostle. Hear me. I come as an apostle of this age. I come as the voice of God. And we are going to negate. We are going to reverse. We are going to unblock. Because words act as embargo.
yanakaa kama vizuizi.
Do you understand the word embargo?
Je, mnaelewa neno hilo embargo?
They act as resistance,
Yanakaa kama pingamizi, yanakaa kama vizuizi, yanakaa kama vifuniko.
barriers, limitations. Why?
Kwa nini?
Because when words are uttered,
Kwa sababu wakati maneno yanaachiliwa
there is a vibration.
kuna kutetemeka.
Hamuelewi. Wapi Kimotho? Kuja kamata bass guitar hapa kama iko. Kuja kamata tufundishe na demonstration. Maana kuna vitu hatujawahi kuelewa. Samani wachana kisasi ya sasa. Lakini Bishop Ruto, ni zamani gani uliishi? Nimeishi kwa zamani zangu. Nimeishi kwa zamani yangu ambako tulikuwa bado tuko na forest nyingi. Nakumbuka those days tulikuwa na forest moja kubwa Cherangani. Unaenda kufika katikati ya msitu na mlikuwa wengi alafu mmepoteana.
Alafu unaitana unasema, kwa mfano unaita jina Kipchumba. Unasikia msitu unasema Kipchumba, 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 Kipchumba. Na wewe umetaja tu moja, Kipchumba. Msitu unasema Kipchumba, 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 Kipchumba. Na unasikia ile sauti ina vibrate. Mpaka mwenye alikuwa mbali kama kwa mfano KVDA anasikia sauti lakini anashindwa inatoka wapi. Wow! Anaitika na msitu unasema wow, wow, oh, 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 oh. Because words vibrate.
Kwa sababu maneno yana uzito wa kujirudia.
Scientifically, words vibrate, even your body.
Katika kisayansi, maneno yanatoa mtetemeko fulani.
Kimoja umeshika gitaa, ngojea kidogo. Simama Karo. Leo nafundisha na kuonyesha mambo. Wakati maneno inazungumzwa, maneno ina mamlaka ya kufanya mwili kubadilika. Kwa mfano, mtu akikuja na ripoti mzuri na kukuambia breaking news, unashinda ni breaking news aje? Sema mtoto wangu ama mtoto wako, nimepata ripoti, mtoto wako ambaye amefanya arudie mtihani kwa muda, university wamemclear na ako kwa list ya kugraduate. Mwili wako inaanza kuvibe, yani ina receive vibration ya neno, na inapo receive ile vibration ya neno inaanza kubadilisha mwili. Chemicals ya mwili inabadilika, system ya mwili inabadilika, na inaanza kutoka kwa sadness inaenda kwa joy, kwa sababu voice imekuja na ile voice inasababisha mwili kuvibrate. Hawa watu hawajasikia chochote. Ndio unakuta hata kama mtu anafurahi alafu aletewe bad news, ile bad news inamtoa kwa energy ambaye alikuwa high afike kwa kitu inaitwa low energy, kwa sababu neno limekuja na ile neno linakuja kuvibrate, inaleta discouragement, inaleta pain, inaleta sadness. Unakuta hata mwili wa mtu inaanza kubadilika kwa sababu neno limevibrate na inaanza kusababisha system ya mwili na chemicals ya mwili. Profesa, hapa leo ndio utajua kumbe masomo ni mzuri, hii masomo si mbaya. Sasa inasababisha mwili ireact, na mwili inaanza kureact kwa message imekuja. Sasa Karo akipata ujumbe good news, chemicals ya mwili wake ina react. Hata unakuta mpigo wa moyo wake inabadilika. Haiendi vile ilikuwa inaenda polepole, inaanza kwenda kwa kasi, kwa sababu chemicals inakuwa na reaction, na ile reaction inasababisha huyu sasa alikuwa chini anaanza kwenda juu, anaanza kusmile, na kando na smile sauti inatoka yenye ambiwi na mtu anasema yeah! Kwa nini sauti inasema yeah? Kwa sababu sauti ilikuja kuleta reaction kwa mwili na kusababisha chemicals ya mwili kureact, na hiyo inaitwa energy na vibration. So wakati maneno mbaya inasemwa juu ya kwenu, kunakuwa na vibration na echoes. Not only in the physical, even in the spiritual. Ina echo, inaendelea tu kila wakati. Inaongea kama vile Joshua aliongea na akasema, mtu mwenye atainua Jericho atainua na mtoto wake wa kwanza na atamaliza na mtoto wake wa mwisho. Yale maneno yalikuwa katika ulimwengu wa kiroho yanakuwa na echo, yanakuwa na echo, yanakuwa na energy. Na wakati yanakuwa na energy, ilipofika the right time ikashuka, ikaland. Na kuna maneno imesemwa kwenu na wewe una relax. The reason why you are struggling is not because anybody bewitched you. There are words which were spoken, because words outlive generations.
Maneno yanaishi zaidi ya vizazi.
I am talking and I want us to pray, because there are words which people spoke over your forefathers.
Na ninataka tuombe, kwa sababu kuna maneno ambayo watu walinena juu ya mababa zako kale.
You have come to Eldoret.
Wewe umekuja Eldoret, unafanya kazi kwa bidii sana.
You are working very hard. Unang'ang'ana.
Kuna ndugu moja tulibeba. Nashukuru hayuko kwa service na hamtajua ni nani. Tulibeba. Tulibeba. Tulibeba na wandugu fulani hapa, sitaki kutaja jina la mtu. Tumebeba yule ndugu na familia yake. Maana kuna maneno ilizungumzwa kwao. Huko kwao wakasema atarudi bure, na amesoma atarudi bure, atarudi bila chochote. Mimi nampatia assignment, namwambia fanya hivi. Baadhi yenu mkipewa assignment, sema hii assignment ni ngumu. Bishop amenipatia assignment, najaribu kubeba nashindwa. Wewe unatakaga quick fix prayers. Watu unakuja kuwekelewa tu mkono hivi. Mungu hatakangi vitu inakaa kama ya uchawi. Mungu anatakanga kuweko na process ili utoke kwenye shida. So tunampatia assignment hataki. Tunasaidia kupatia pesa. Tunajaribu kupatia pesa, tunaambia anza biashara, fanya hivi. Tunapangie, anaanza, ina collapse. Anarudi tena baada ya muda fulani imekwisha. Maneno iko. Na tunaambia Bwana, kabiliana na maneno. Hapana wacha. Hapana wacha maneno. Alikaa mpaka anafikiria Mungu hayuko Lighthouse. Amehama. Walihama na familia. Wako Eldoret tu. Once in a while they are appearing. Najua mimi naonanga watu wenye wanaappear na kudisappear. Na mimi ni baba, napendanga kila mtu. Hata nikikupata street na kusalamia tu vizuri. Hallelujah, Bwana asifiwe sana. Amen. Oh, praise God. Amen. So huyu ndugu ameenda. Kwa sababu kuna maneno ilisemwa na hajadeal nayo. Pastor David, leo ni leo. Leo ni leo. Sitaki maombi ya kusema tu rakabala bala rakabala bala maneno maneno mababa. Enda source kama Elisha. Elisha alienda kwenye source na akasema maneno ilizungumzwa ni death. Hamjasikia? Mimi nitarudi mpaka penye mko mpaka msikie mimi. Kwa sababu tutaombaje kama mjaelewa? Elisha alijua kulikuwa na neno. Ile neno ambayo ilikuja kuaffect nyumba ya Ayel negatively. Na Elisha akajua hii neno ndio imeaffect Israel mzima. Akaenda kwa source na akazungumzia akasema, ninyi maneno yenye ilisemwa leo hii ninatangaza hakuna death. Kusema tu hakuna death ikabadilisha. So maneno ikaanza kugeuka yenye ilikuwa nasema death, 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 death. Na inajirudia death, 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 death. Death, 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 death. Barrenness, barrenness, barrenness. Inaimba year 1, year 2, 100 years, 200 years, 300 years inaimba. Na wakati inaendelea kuimba ndio ina gain energy, ina gain momentum, ina gain power. Death, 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 death. Barrenness, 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 barrenness. Nabii alipokuja kuzungumza na kureverse, akasema, na maandiko inataja inasema ya kwamba 22, 22, 22. Angalia 22 penye Revelation iko. So the waters were healed unto this day.
Hivyo yale maji yakapona hata leo.
Kwa sababu maneno ya uhai ikaleta uponyaji mpaka leo. Inasema uponyaji, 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 uponyaji. Ile death imekuwa eradicated, imekuwa erased.
Kifo kimetolewa.
Ile embargo imetolewa. Ile limitation imetolewa. Ile barrier imetolewa. Na kumewachiliwa highway. Life, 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 life. Sasa maandiko inasema there is life until this day, which means the word is still speaking.
Kuna uhai hadi kumaanisha maneno tunayonena yanajirudia kutoka tena, hakutakuwa tasa tena.
There will be no death again. There will be no barrenness again. I want you to speak to your generations.
Nataka unenee kizazi chako, nataka unenee hatima yako.
I want you to speak to your future, to your past. Na useme mmetushikilia sana. Mmetushikilia sana. Mji inavyofanywa kuwa city, inatakana Wakristo ndio wananawiri kuliko any sinner.
Amen.
Hamjasikia chenye mimi nasema? Hamjasikia? Ninasema mji inapotangazwa kuwa city, Wakristo ndio wanatakana kunawiri. Lakini instead Wakristo wanadorora, wanadorora. Kwa sababu on the other side hakuna No man's land kwa ulimwengu wa kiroho. Mzee, umenisikia kweli? Nimesema kwa ulimwengu wa kiroho hakuna vacuum. Kama huko kwa giza wanatumia another power to accelerate their wealth. Hamjasikia? Wanatumia another power to accelerate their wealth. Wewe una a higher power ambayo inapita yao. Haujasikia? Ambayo itafanya nyoka ya jirani, tafanya mzee Kope wa jirani ameficha kwa room yake pale, alafu anatokanga hivi, customers wakikuja hivi anatoa kichwa hivi, customer akitaka kupita anamwambia come. So wewe uko na higher power ya kuambia mzee Kope ya jirani hapa, leo unakufa, hautasaidia huyu kufaulu, na power ya Mungu inaenda kunifanya nifaulu mpaka watafikiria nimeenda Kapsisiwa, mpaka wanafikiria umeenda Kitui, mpaka wanafikiria umeenda Shinyalu. Haujaenda Shinyalu, umelearn from high, na umelearn from high, na umekuja na higher power. Leo maneno imesema juu ya kwenu tunateremsha. Leo maneno ambayo kinyume na watoto wako tunateremsha. Hamjanisikiliza? Maneno iliyosemwa ati mtaenda Eldoret mrudi bure, tunateremsha. Maneno iliyosemwa ati hamtafaulu, tutafaulu. Watoto wetu watafaulu, watoto wetu wataenda ng'ambo, alafu wawe beggars. Hapana, hapana, hapana. Kwa nini nimeleta hii ujumbe? Kwa nini nimeleta hii ujumbe? Mark my words, from today Lighthouse inaenda kugrow kwa njia mjawahi kuona.
Amen. Amen. Amen.
Mungu alinikumbusha maneno iliyosemwa tukiwa Kabarnet. Na nimesema hayo maneno, ninateka nyara iliyosemwa na waamini na wasioamini, waliokufa na wasiokufa, walioongea dhidi ya maono haya, dhidi ya tume hii, dhidi ya huduma hii, dhidi ya maono haya. Ninateremsha hayo maneno iliyosemwa kule na yenye imesemwa Eldoret, yenye imesemwa mashambani, yenye imesemwa mjini. Nina reverse. Haitasimama kama embargo, haitasimama kama limitation. Na anybody wa Lighthouse, you will live well, you will live well, you will succeed, you will prevail, you will conquer, you will conquer. I say you will conquer. I repeat, you will conquer. Those vibrating words, negative words, we reverse. Everybody say we reverse. Hamjasema shikana na mimi kinabii, shikana na mimi kinabii. Kama umekaa chini simama. Haupigi vita kama umekaa chini. Haupigi adui na unakaa chini unasema wewe adui, nitakushughulikia. Inafika time unaamka unasema wewe, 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 utaniona leo. Na unachota kutoka kwa miguu unamweka chini. Anaona amefika chini, unamwambia amka tena alafu uone. Sasa hatuko kwa mwili, tunachota mapepo. Tunachota mapepo ya kwetu. Tunachota mapepo ya ukabila. Tunachota mapepo ya kwenu. Tunachota maneno, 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 maneno ya utasa. Tunachota, tunachota, tunafyatua, tuna reverse, tunaangusha, tunakemea, tunalaani, tunakemea. Unajua hatujaanza kuomba. Mimi nataka hapa ilipuke. Ilipuke. Mashamba ya wazazi wako yenye imeenda inarejeshewa. Maploti inarejeshewa.
Utajiri unaregeshewa, pesa unaregeshewa, ndoa unaregeshewa, kujenga unaregeshewa, unaregeshewa. Muko tayari?
Yes.
Muko tayari?
Ndio.
Kila mmoja sema maneno, maneno yenye imekuwa angani miaka na mikaka, kuanzia leo, maneno yaliyosemwa kwa nyumba ya baba yangu, kwa nyumba ya mama yangu, maneno mabaya, maneno ya kukufa mapema, maneno ya kushindwa, maneno ya mahangaiko, maneno ya kukosa ndoa, maneno ya kukosa kujenga, maneno ya kukosa biashara, maneno ya kung'ang'ana, maneno ya retrogression, ina reverse, ina reverse, ina reverse kwa nguvu wa moto wa Roho Mtakatifu.
Maneno. Maneno yenye imekuwa angani, miaka na mikaka, kuanzia leo, maneno yaliyosemwa kwa nyumba ya baba yangu, kwa nyumba ya mama yangu, maneno mabaya, maneno ya kukufa, maneno ya kushindwa, maneno ya mahangaiko, maneno ya kukosa maneno ya kukosa maneno ya kukosa, maneno kung'ang'ana, ya retrograde, ina reverse, ina reverse, ina reverse. Nguvu ya moto wa Roho Mtakatifu, neno
Maneno mabaya ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu.
naachilia moto wa Roho Mtakatifu.
Catch fire, catch fire, negative words, catch fire.
Fire, fire, negative fire.
Unajua baadhi yenu mnabembeleza saitani sana. Nataka uwe jeuri. Nataka uwe jeuri. Ni kama kopra amekuja kwa nyumba yako kubwa jioni, halafu unaenda kufungua bedroom na unapata amelala na amejikoil na kichwa ameangaliza penye unatoka. Halafu wewe unaenda pole pole vile unaongea maneno, unaenda unasema, creature of God, thank you for visiting me today. I will give you a pillow. So baadhi yenu mumebembeleza sana na imekukalia Eldoret huko kwa madeni. Imekukalia Eldoret unadaiwa na hata wasiokudai. Imekukalia Eldoret mpaka unafanya biashara wakati inainuka hivi at the verge of success. Leo tunateremsha hiyo maneno. Vitu havikui na cycle bure. Unisikilize. Hii neno nimeiombea. Hii neno nimeiombea. Nimeichapia maombi na kusema Bwana, saidia watu wako leo. Maneno ambayo imewashika mawazo tunaangusha. Maneno ambayo imeshika watoto mpaka wanakosa kufaulu tunaangusha. Maneno yaliyozungumzwa kwa vizazi vyetu tunaangusha. Tuna reverse maneno negative, overturn, overturn.
Yes. Yes.
Ezekiel 21:27.
Ezekiel 1:27.
Overturn, overturn, overturn.
Pindua, geuza kila kizuizi, ninaivunja.
Every embargo, I break it. Every barrier, I break it.
Kila kizuizi ninavunja.
Bwana akaongea na sisi. Bwana akaongea na sisi. Isaiah 45 verses 1 mpaka 5. Anasema, I will go before you like a mighty man, like a mighty man.
Nitaenda mbele zako kama mtu mkuu, kama mtu mkuu.
Make every crooked place to be made straight.
Tengeneza njia zote ziwe
Break all the bars and the gates of iron.
nikivunja kila malango ya vyuma, kila mlango ya chuma nitavunja na nikupe malango maradufu.
All bronze gates I will pull down and give you double doors. We must receive double doors today.
Lazima tupokee malango maradufu leo.
Hear me, people of God.
Sikizeni watu wa Mungu, kila kizuizi, kila kizuizi, kila kifuniko, kila kizuizi, kila utasa, kila
Every barrier, every embargo, every limitation, every barrier, every barrenness, every death. Biashara yako haitakufa, watoto wako hawataangamia.
Amen. Amen.
Lazima uwe na watoto kama mishale.
Amen, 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 amen.
Wapendwa, wapendwa, mnisikilize. When you travel,
Unaposafiri,
God begins to enlighten you.
Mungu anaanza kukufungua macho.
We went with my wife.
Nilienda pamoja na mke wangu.
We've traveled to several states in America.
Tumesafiri katika sehemu nyingi kule Marekani.
But this time round we went to a state called Kentucky.
Lakini wakati huu tulikuwa tumeenda mahali panaitwa Kentucky.
And then our friend who was our host was taking us round.
Kisha rafiki yetu ambaye alikuwa ndiye mwenyeji wetu alikuwa anatupeleka hapa na pale matembezi.
And he was telling us, he took us to KFC.
Akawa anatuambia, akatupeleka katika mkahawa wa KFC.
And he said, KFC,
Akasema KFC,
the person who began KFC.
mtu aliyeanzisha mikahawa hiyo ya KFC.
Na akasema, unaona hii picha? Hii picha ni ya mwanzilishi wa KFC. Inaitwa Kentucky Chicken Fry. Chicken Fry ama fried chicken. Kuku yao inaundwa tofauti na Java. Upende usipende. Viazi yao si ya kutoka Ol Kalou. Ushaka bagada baganda baganda. Viazi yao inakuwa imported. Inaundwa tofauti kwa sababu lazima uwe na recipe ya familia yenye picha yake iko pale. Na wewe unapochukua tenda Kenya, lazima ufuate maagizo vile inaundwa kila kitu. Ndio maana hawauzi maragwe, hawauzi githeri, hawauzi chai, hata nyama choma, hata matumbo, kwa sababu Kentucky Fried Chicken, KFC, has a brand. Na wakati unafungua kwa mfano Alice Chanda, na ufungue household kitu, biashara ya bia yenye itaenda vizazi vingi. Anapofungua Lydia, wakati anataka kufungua, yeye amefungua Nairobi. Lydia akitaka kufungua KFC Eldoret, hawezi kwenda Kentucky kwa sababu yeye amepewa na wamesign. So Lydia anamwendea na yeye anamfundisha, anamwambia viazi yetu haitoki Chepkorio. Less useme wacha nitengeneza Chepkorio, unafuata vile inakaa. Hiyo baga yao unakuta ni tofauti, crunch pack baga. Java hawana. Sasa hiyo outlet zote kuna pesa yeye anapopata, kuna percentage inaenda direct mpaka familia ya Kentucky. Na ndio unakuta picha huyu mzee iko pale. Wenye wamefungua outlets kila mahali, wote wanatuma hiyo hela zote zinaenda kwa yeye na yeye anatuma. Sasa yeye ndio mwenye kusema Kenya. Halafu yeye ndio mwenye kusema Egypt. So ukuje waje kukaa hivyo ndio uanze kufungua vitu. Yeye ndio mwenye kusema Egypt. So Egypt yote yeye ndio mwenye kusema. Unanielewa? Unanikamata vizuri? Alafu yeye ndio mwenye kusema South Africa. So pesa zote zinatoka Africa. Yeye ndio mwenye kusema Australia. So Australia yote kutoka Perth mpaka wapi, KFC. Pesa kuna percentage inaenda mpaka familia. Na leo mimi nataka laana itoke mpaka pesa ianze kuenda na ijenge vizazi. Ukishaondoka baada ya 100 years, hakuna mtu hapa mwenye wako na sisi hapa atakaa more than wewe si Methuselah. Wewe si Methuselah. Kama Yesu akichelewa tutakuwa tumeenda wote, lakini jina ya familia itakuwa inaendelea, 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 inaendelea. Masomo wanaendelea, kisiasa wanaendelea, kufaulu wanaendelea, ndoa wanaendelea, kujenga wanaendelea, kufungua milango wanaendelea. Hakutakuwa na ripoti ati wameshindwa. Hapana, tunataka kuweko na jina leo. Mwende mketi.
Hallelujah.
Rakatakataka. Inua mkono moja juu na useme my father.
My Father.
Sema na nguvu.
My Father.
Sema na mamlaka.
My Father.
Hakuna mtu atakuombea. It is either today or never. It is either Cobra atoke ama alale kwa nyumba.
Na hatutalala wote wawili. Mmoja atatoka. Mmoja atatoka. Mmoja atatoka. Huyo mchawi amekuzunguka atatoka. Sio wewe ndio utatoka. Unisikilize.
Hey, hallelujah.
Anaenda. Kila mmoja sema, inua mkono juu na useme, my Father, my God, in the name of Jesus, every word spoken by anybody, alive or dead, negative against my father's house, my mother's house, and my life, those words I reverse, I negate, I tear down, I root out, I tear down, I uproot, I uproot, I uproot, I uproot, I uproot, I uproot.
My God, in the name of Jesus, everyone spoken by anybody,
Media ungenipatia Matthew 5 nafikiria 13 ya kwamba any planting haikupandwa na Mungu inang'olewa. I uproot stagnation, I uproot delay, I uproot, I uproot. Tafutia mimi tu, tafutia mimi, tafutia mimi. Ni ngapi? Ni ngapi? Ni ngapi? 15:13. Sunday Mercy, wewe ni mwanafunzi mzuri, ndio maana ukosangi lunch hour, ndio unachunga baba. Rakakakatakata marakataka 15:13. But he answered and said, every plant which my heavenly Father hath not planted shall be rooted, shall be rooted up, shall be rooted up, shall be rooted up. Hiyo kazi ya kukosa ndoa shall be rooted up. Kukosa biashara,
Inang'olewa.
kung'ang'ana, kukufa mapema, kushindwa, kufungiwa nyumba, kuwa kwa madeni, asema na nguvu, kuwa kwa madeni, maneno yaliyosemwa na wachawi na waganga na mazingaombwe inang'olewa, inang'olewa. Maneno iliyosemwa na waumini na wasioamini, maneno mabaya yanang'olewa, yanang'olewa. Hayana mamlaka juu yangu, hayana mamlaka juu yako, hayana mamlaka juu ya kwenu. Kufa mapema yanang'olewa, kung'ang'ana yanang'olewa. Tunang'oa, tunang'oa maneno yaliyosemwa yamekaa miaka mingi angani, ulimwengu wa kiroho. Tunang'oa, tunakemea, tunalaani, tunaangusha chini. Haitazaa matunda, haitachipuka. Tunanyamazisha sauti zozote katika jina la Yesu. Madhabahu mbaya tunaachilia moto wa Roho Mtakatifu, kushindwa, kufutwa kazi, kuonewa, tunang'oa, tunang'oa, kukosa kujenga, tunang'oa, watoto kukosa kwenda ng'ambo, tunang'oa, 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 tunang'oa. Hamuna mamlaka, hamuna mamlaka. We reverse you, we negate you, we tear you down, we root you out, we bind you, we rebuke you, we curse you to your roots. We speak, we speak, we command flattering lips, proud tongues, be broken, be broken, be broken. Chapa maombi dakika mbili. Chapa maombi. Kemea, angusha, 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 kemea. Wacha kubembeleza kwenu, watu wameng'ang'ana, wacha kubembeleza. Rakabana, watoto kurudia shule, tunang'oa, tunaangusha, tunakemea, Tunaisepa mbali, tunaharibu mikosi na balaa, maneno yaliyosema Kabarnet na waamini na wasioamini, waliokufa na wasiokufa, walio hai na wasio hai, dhidi ya maono haya, dhidi ya tume hii, dhidi ya huduma hii, dhidi ya maisha haya, dhidi ya assignment yetu, naangusha, nakemea maneno yaliyosemwa Eldoret na mtu yeyote aliye hai na aliyekufa, dhidi ya huduma hii, dhidi ya maono haya, dhidi ya hii ministry, dhidi ya hii vision, dhidi ya our calling. I reverse, tear down, root out, I uproot, cast out. Maneno yamenenwa dhidi ya mke wangu na watoto wangu, dhidi ya Copland, dhidi ya Jerry, dhidi ya Joey, dhidi ya Michael, dhidi ya huduma, nakemea, na laani hayo maneno, nang'oa, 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 nakemea, nakemea, na laani hayo maneno kwa ulimwengu wa roho, nakemea, naisota mbali, naisota mbali, naisota mbali, nang'oa, naangusha, nakemea maneno yamesemwa na mtu yeyote Kenya, Afrika, Europa, Asia, Amerika, Canada, Latin America, Australia, New Zealand, Asia, Antarctica, Europe, Great Britain, Northern Ireland, Middle East, Africa, maneno ya maneno ya maneno ya maneno miaka 2000 iliyopita, nang'oa, nakemea, naisota mbali, naangusha, naharibu mikosi na balaa, nakemea, hayana mamlaka, hayana nguvu, hayana uwezo. Na laani, nyauka, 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 nyauka. Sadadada, sabarada, saga, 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 rabo, rakaka, rakakakakaka, rakabadada, rakamamamaya, maya ya ya, yakaya, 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 zakaya, zagaza, zaga, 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 zagaza, rabada, ramana, rakata, rakatakada, raka. Sha-la-la-la-la-la-la-la-la.